Hello, hello, wapendwa watazamaji, wapendwa wa Amanya Media. Yaani kiukweli mimi nikiangalia, nikitazama kadri mambo yanavyoendelea kusongea mbele, yaani ninakosa maneno ya kuzungumza. Imefika mahali naweza nikamwambia Senior Dave, try and take a break for a while. Ajaribu aone kama anaweza akapata a break, akajipumzisha kidogo, na kama sio hivyo itabidi ametafuta masinari mwenye atakaa bodyguard wake. Manake sasa mambo imechemuka, mambo imechemuka afadhali ya jana. Hey, jana tulikuwa tunaangalia tunasema, oh, sijui kumekuaje, mambo imeharibika, lakini sasa hivi my friend ndio kumetoka, kumeharibika my friends. Unajua hakuna mtu mwenye anaweza akakuua vizuri, hakuna mtu mwenye anaweza akakuangamiza kama yule mtu mwenye anakujua. Yule mtu mwenye anakujua, anakufahamu, anaweza akakumaliza vibaya mno. Or else Senior Dave ajaribu kurecultivate maisha yake, the way anakaa, the way anatembea haraka iwezekanavyo. Manake this is now the time that Charles anaendelea kusurrender fully maisha yake kwenda kwa yule Bravo. Amesaa kula hata kiapo. Na imagine kile kiapo huwa wanakuranga wale magoons. Kile kiapo chenye wanakuranga kule. Hey, it's either you die, only that. If not death, it's your family that is going to die. Na hapa sasa pia kuna siri nyingine yenye iko hapa. Na hiyo pia unajua venye ninaendelea kukuelezea mambo haya, itakuja kufika mahali tutaanza kuyarudia kwenda nyuma. Nakwambia ndio nikakwambia hivi, tukasongea tukafika hivi. Every step vile inaendelea kumove iko na mambo yake ambayo inaasiria. Sasa hii Guni Charles amesaa kula kiapo. Amekula kiapo furi. Yaani ina maana kama ilikuwa ni mambo ya dini, nataka nikuelezee vizuri uelewe. Kama ni mtu anataka kutoka kwa Ukristo aende kuwa Muislamu, ataendelea tu kukaa hapo, anaendelea kumingle na Waislamu, anaenda kukaa na wao, lakini bado yeye si Muislamu mpaka ile siku atasilimu. Kuna maneno anasomewa, kuna mambo anaambiwa na yeye anayaripiti, ndio sasa anasilimishwa, anakaa Muislamu. Na hivyo hivyo hata kwa Ukristo iko. Mtu akiamua kutoka Ukristo ni Uislamu, hakuje Ukristo, kuna mambo atapitishiwa, kuna vipindi atafundishwa, halafu akuje, kuna mambo atakuwa anaambiwa, anainua mkono, hey, nitatii, nitafanya hivyo, nitafuata hii dini, nitafanya hivyo, kila kitu. Halafu ndio unapatishwa, ndio unakaa sasa wewe ni wa hiyo dini. Sasa my friends, Charles amepatishwa kwa dini ya magaidi. Charles already asapokea ubatizo wa dini ya Bravo. Na ile kiapo chenye huwa wanakuranga hapo, my friend, usidhani kama ni kiapo kama ile ya government. Yenye president anasimama anasema, hey, I will keep this nation sijui nini. Anaongea, anaongea, anaongea. Akishaweka ile Biblia chini hivi, bas imeisha. Anaanza kufanya mambo vile akili yake inampa, kwa sababu anajua kile kiapo vile wanakikula kule kwa yule church. Yaani anakula kiapo ni kama haambii wanadamu wenzake, anaambia Mungu. Sasa government inangojea tu, hata kama atamess kiapo alikula ni kwenda kwa Mungu. Mungu ndiye atampunish. Na Mungu Si wa haraka kupunish hivyo. To iko siku atakuwa punished, lakini si haraka. Lakini kitofauti ya kiapo cha hawa wanadamu hawa akina Bravo ni kiapo yenye kuna consequences. That is the only tofauti. Unaambiwa kama umejiunga nasi ndio fanya kazi na sisi, ukienda kinyume unakatwa kichwa, unakatwa kweli. Ukumbuki yule msichana yule Nduta, kile kikosi chenye alikuwa amejiunga nacho cha kupeleka sare madawa venye alikuwa anapeleka kule Vietnam, alikuwa amekula kiapo na akasema ile siku utatoa siri familia yako yote na wewe mnakufa. So Nduta anajua ukweli kabisa, mwenye alinipa hizi dawa ni fulani, hizi dawa ni za mtu fulani. Lakini the moment amesema hivyo, si yeye already ameshikwa? Sasa huku nchini the moment anatoa siri, familia yake inakujiwa yote. Kisiri tu mnasikia familia yote imeenda na mnaanza kupata miili moja baada ya mwingine, na yeye kula mahali yako anamaliziwa. That is why kama ulishuhudia ile mambo ya Nduta, that is why that guy was so silent. Hakutaka kumsema yeyote, nobody. Heri akasema hii mzigo si yangu, akaruka hivyo na akashikilia hapo mpaka kufa kwake, lakini ajue nyuma ameacha familia yake ikiendelea kusurvive vizuri. That is the same thing Charles amefanya, amekula kiapo. So kama alikuwa ameamua kweli for revenge, I can advise Senior Dave, simply to recultivate your life ili uendelee kupata mkate wako wa kila siku. It's either you change the studio, utoe studio hapo upeleke kwingine mahali ambako haijulikani, hama nyumbani kwako pia, tafuta mahali pazuri uishi hapo na ufanye studio hapo, mahali kwingine tofauti kabisa ambako hakuna mtu anajua, mahali papya, na usionyeshe watu uko wapi. Manake kwa saa hii people know where you are. Watu wanajua, magundi wanajua, wamewahi pea fist kwa studio, wanajua mpaka nyumbani kwako Charles. So wanaweza wakakuja kwa njia yeyote ile vile wanataka, maana wako na mtu mwenye anawalete. Hey, this is now very painful. Mimi nimeangalia hiyo, nimeona hii nayo imekuwa mbaya, imekuwa kali. Senior Dave, hapa nako mimi I would advise you, it's better you change the office, change your studio. Manake hatutasema utanyamaza ufunge studio kabisa. We will not even have an update ya kile kitu chenye kinaendelea. Let's say Officer Charles amekuja, hatafanya kazi from where? Na umefunga ofisi umeenda. So it's better mimi kivyangu vile ninaangalia, it's good kama Senior Dave atabadilisha ofisi. At least hata kama ni ofisi hizo vitu zake afunganyane sote, apepe kila kitu, ame tena mbali na hapo mahali anakaa. Na hapo anakohamia huko, mtu yeyote asijue yuko wapi. Au tu anafanya kazi tu hapo, kamera hata kama itaonyesha ni ndani ya nyumba, hakuna mwenye atajua hii nyumba ni nyumba gani. That will save your life. Absolutely. Senior Dave, hiyo kitu itakuokoa, itakuokoa kabisa. Lakini kuendelea kujipima kifua na adui kama huyu, hey, hapo mimi ninaanza sasa kusikia yani tumbo ni moto kabisa. Yani nasikia tumbo ni moto. Kila kunapokuja, kila kitu kinaposongea inakuwa ni mbaya zaidi. It's hard. Inakuwa ni mbaya. But sasa huyu Officer Charles na yeye kila kitu amesahau. And again niko pale pale nikiinsist, hata kama nimeambia Senior Dave atafute venye ataweza jisaidia, lakini pia Officer Charles kuna mahali amemess akiwa ajui kama amemess. Kama atakulishwa kile kiapo, aambiwe hata familia yake itakuwa hatarini kama atatoa siri, yeye pia amechemsha. Wale adui watamtumia yeye kupata Senior Dave. Wakishamaliza hiyo mission ya kumfikia Senior Dave, Ama ikiwashinda watamgeuka. I'm telling you. Manake wanajua yule mtu kama alikuwa na anasema vizuri kabisa eti I abandoned my family kusaidia huyu mtu as a brother. So wanajua hata hiyo familia yake hawezi, he is not caring about the family. He is not even caring about his loved ones. He is not even caring about his life. So kitu atafanya ni kumaliza yeye, not the family members, ni yeye. Hapo nako amechemsha na ajue Bravo bado amempima na amemgundua hayo yote. Mi nawaambia tu ni sawa, wacha achemshe kwa Senior Dave na kwake pia kumechemuka. Asija katani anachemsha kwa Senior Dave, yeye ako safe. No safety, no safety, no safety at all. Hata Mungu hawezi kumwacha. Ndugu zangu, mi ni kukasirika, nimekasirika, lakini napenda sana vile mmenisupport. Tukutane kwa next video. Sina mengi, ila tuendelee kumwombea Senior Dave.